Tanzania itaendeleza ushirikiano huu katika kuhakikisha kuwa ofisi ya Secretariat ya kanda hii ya nne ambayo iko Tanzania na iko Dodoma inatekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa manufaa ya wanachama wote. Waheshimiwa mawaziri, kabla sijamaliza salamu zangu, ni kuthibitisheni kwamba Tanzania ilipewa fursa ya kuwa mwenyeji wa Secretariat ya Baraza la Mawaziri wa Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya nne. Fursa hii kama nchi tuliipata baada ya ninyi mawaziri wa sekta ya michezo kwa moyo na imani yenu mliokuwa nayo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye kupiga kura ili sisi kuwa wenyeji wa Secretariat. Kwa sehemu kubwa kama wenyeji wa Secretariat tumetekeleza yaliyopaswa kutekelezwa pamoja na uwepo wa changamoto chache. Serikali tunaendelea kuahidi kuwa tutaweka nguvu zetu zote ili kuhakikisha Secretariat inafanya kazi kwa mategemeo yanayotarajiwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Aidha, natambua kuwa katika mkutano huu utasainiwa mkataba wa wenyeji kwa hatua ya kurasimisha hatua hii muhimu ya Tanzania kuwa mwenyeji wa Secretariat ya kanda yetu hii. Nasi tunaipokea heshima hiyo kwa moyo mkunjufu na moyo wa shukrani kubwa sana kwenu, kwani imani mliotupa inatupa sisi wajibu wa kuhakikisha kwamba hatuwaangushi na badala yake tunatekeleza yale yote mnayoyatarajia. Waheshimiwa mawaziri, kikao hiki kina ajenda maalum tutakazozipitia, hivyo nisiwe msemaji sana, niwakaribishe na mjisikie mpo nyumbani, na kabla ya kuondoka niwakaribishe mpate fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo hapa nchini, hususan vile vya jirani na jiji la Dar es Salaam. Na jirani na jiji la Dar es Salaam tunayo hifadhi ya Saadani, na hifadhi ya Saadani ni hifadhi ya aina yake, kwa sababu hapo ukienda ndipo unapoweza kuona tembo au ndovu wakiogelea katika bahari ya Hindi.